Kumekuwepo utaratibu wa Waafrika wote kutoka nchi mbalimbali wanapotaka kuja ndani ya Tanzania na usafiri wao binafsi wanaingia kwa kupata permit katika mipaka yetu. Je, ni kwa nini Wazanzibari ambao wanataka kuingia na magari yao Tanzania bara kwa ajili ya matumizi na kurudi Zanzibar hawapati ruhusa hiyo, na badala yake imekuwa wanawekewa vikwazo kuingia na magari yao kwa matumizi binafsi na baadaye kurudi nao Zanzibar? Ni kwa nini?
Amesema vizuri Mheshimiwa Hatibu, lakini angetusaidia pia hata yeye wakati ameingia Tanzania bara, ameingia na gari lake, alipewa pamiti kwa ajili ya kuendesha gari lake hilo huku Tanzania bara. Lakini Mheshimiwa Spika, niliambia bunge lako tukufu, kwa nini tuko katika mkanganyiko huo? Nimekuwa nikisema siku zote ninaposimama hapa kwamba Tanzania Mamlaka ya Mapato Tanzania huku Tanzania bara na Mamlaka ya Mapato Tanzania visiwani wanatumia mifumo tofauti ya uthaminishaji wa mizigo. Ndiyo maana magari yanapopita Zanzibar kuja huku Tanzania bara lazima yafanyiwe uthamini upya ili kujiridhisha na kodi ambayo imelipwa ili kuleta fair competition kwenye biashara zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo linafahamika vizuri na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kutoka Zanzibar. Wengi wao katika hili hawakubaliani. Kwa hiyo mimi niombe tu tuweze kukubaliana kwenye jambo hili ili tuondoke kwenye mkanganyiko huu na tuweze kuwahudumia watu wetu vizuri.